Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametuwekea alama nyingi za kutuonyesha zama zinavyokimbia na kutuzindua jinsi tunavyosogelea kaburi polepole pole. Kila zama zikienda, maana yake kila mmoja umri unakwisha, anasogelea kaburini taratibu. Ndugu zangu, pamoja na alama hizo kuwepo usiku na mchana, miili kuchoka, kufiwa na wapenzi wetu, nywele kubadilika, zilikuwa nyeusi zinakuwa nyeupe, lakini tunajifanya tumeghafilika. Hata baadhi ya alama tunataka kuzibadilisha. Tulikuwa na nywele nyeupe, nyeusi zimekuwa nyeupe, mtu anajitahidi kuzirudisha tena kuwa nyeusi, eti anajisahaulisha. Tusijisahaulishe, Mungu ameziweka kusudi ili tukumbuke kwamba kufa tunatembea nako, na tunapokumbuka kwamba kufa tunatembea nako, ndipo tunapoweza kujipanga vizuri ili lile lengo la Allah litimie, tulifanye vizuri. Anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuumba tumtumikie, tumwabudu yeye peke yake, na akatwambia inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Anasema Allah, kwa hakika tumevifanya vyote vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi ni pambo la dunia, ili tuwapime viumbe ni nani atafanyia kazi vizuri mapambo haya. Basi kwa tusijisahaulishe kufa, tutashindwa kuufanya mtihani vizuri. Ndugu zangu, majuzi tu tulikuwa tuna Ramadhani, siku zinavyokimbia, leo tuna Dhulqaada, na hali hii ndiyo ya kutuzindua kule kukimbia kwa muda, na hatuwezi kupata utulivu katika safari yetu hii ila turudie kwenye mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ndio Qur'ani, ikiwa baadhi ya nyakati imetuzindua kwamba ni mwongozo wa watu wote. Kwa manake kila anayejiita mtu mwongozo uwe ni Qur'ani ili apate utulivu. Wengine wakajifanya vichwa havifanyi kazi vizuri, vigumu, basi Allah akamwambia shauri yenu, huu mwongozo utakuwa hudan lilmuttaqin, Utakuwa ni mwongozo kwa wale wanaotaka kujikinga na matatizo ya dunia na akhera. Kwa hiyo kama na sisi tunataka kujikinga na matatizo ya dunia na akhera, tujikinge na adhabu ya Allah duniani na akhera, hatutotulia mpaka Qur'ani iwe ndio mwongozo wetu. Ndugu zangu, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akaibaini huu mwongozo kwamba liyundhira man kana hayyan, ili umuonye mwongozo huu aliye hai. Tukijitia pamba za masikio tukawa mwongozo huu tunajifanya hatuelewi kuwa ni mwongozo wetu tukiwa hai, ndipo pale tunapojifanya tumeutupa mpaka tukifa, watu wazunguke sasa watusomee kwa ajili eti ya kupata thawabu. Kitabu kilichokuwa ni mwongozo kitufae maisha yetu yote tukitembea, tumekiacha mpaka tukifa watu watusomee kwa kupata thawabu. Hata thawabu zenyewe kama umeitupa namna hiyo utazipataje sasa? Mtu apewe thawabu yeye aliyekusomea, alafu aseme ya Rabbi, thawabu zangu basi mimi nampa sadaka huyu aliyekufa. Yaani tutumie hivyo tu basi, tufaidike hivyo tu, itakuwa hatukutumia akili vizuri. Lazima tuzifanye akili zetu zifanye kazi sawasawa kama Allah anavyotaka, na ametupa akili. Allah huyu huyu alituzindua tena kwa mwongozo huu wa Qur'ani, Sura Taha aya 124 akisema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule atakayeupa mgongo mwongozo wangu huu, mawaidha yangu haya, kumbukumbu zangu hizi, akazipuuza, basi ajue maisha yatakuwa ni ya ovyo ovyo tu, shida tu. Hata akiwa amemiliki nini, maisha ni shida kwenda mbele. Na leo wengi wetu tuko hivyo, hata tukimiliki nini, maisha yetu yamekuwa ya dhiki kweli kweli, nafsi hazina raha, tunahangaishwa mpaka na mchawi tu. Mchawi hana fungu lolote mbele ya Allah, lakini mtu anamuogopa, anaogopa uchawi kweli kweli. Mchawi hana kitu, hana fungu mbele ya Allah, na jeuri anazo za dunia anazo, na anaweza kufanya vitu vya ovyo ovyo, lakini Allah bado mwongozo huu akatoa namna ya kupambana naye na namna ya kuchukua kinga kwake. Lakini tunapojisahau, mchawi atatamba kutishe kweli kweli, kwa sababu tumetupa hazina ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ndugu zangu, tukikumbushana ni kwamba manabii walipokuwa wakija zamani, kila nabii alikuwa akiita watu wake kuwalingania, ya qaumi, ya qaumi, watu wangu, watu wangu. Mtume Muhammad alipokuja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye akaambiwa vingine. Yeye ni wa zama za mwisho na ni wa mwisho. Akaambiwa tangaza kwa watu wote, sio watu wako. Qul ya ayuhan nas, sema Mtume, e nyinyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote, nyinyi watu nyote, mimi ni mtume wa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akabaini hilo akisema, wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, hatukukutuma mtume kwa watu fulani fulani, ila tumekutuma kwa watu wote, uwe ni mfikishaji wa muonyaji, mfikishaji wa habari njema kwa watakao kufuata, na muonyaji kwamba kuna adhabu kwa wale ambao hawakukufuata. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui hilo la kwamba umetumwa kwa watu wote. Kama mimi na wewe tumebahatika kujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametumwa kwa watu wote, basi na sisi tuna jukumu la kubeba ujumbe huu kuwafikishia ambao hawajaupata. Na Mtume akasema, Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, balighu anni walau aya, fikisheni kwa watu kutoka kwangu japo aya moja. Jukumu letu ili kuwafikishia watu ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, angalia siku zilivyokimbia, Ramadhani ilivyokwisha haraka, na Allah kwa mapenzi yake hakufanya ibada iwe ya aina moja tu isije ikaingia kuchoka, akabadilisha baada ya Ramadhani tu kukawa kuna ujumbe wa watu kujiandaa na hija. Ndiyo kazi iliyoko sasa hivi, ibada nyingine ya maandalizi ya hija. Kwa hiyo nina ujumbe wa aina mbili kwetu leo hapa kwenu, niufikishe na kujikumbusha nafsi yangu kwamba tumo ndani ya maandalizi ya hija kwa ambao Allah amewapa taufiki. La pili, tumo ndani ya miezi mitatu mitakatifu.
Maandalizi ya hija tangu vile ilipoanza Shawwali tu, Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja yenyewe, yote ni kujiandaa kufanya hija. Lakini tumekwisha ingia Dhulqaada, kwa hiyo tuko ndani ya mwezi mtakatifu wa kwanza Dhulqaada, na unaofuata wa pili Dhulhijja, na unaofuata wa tatu Muharram. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzindua katika hilo kuhusu hija, akasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Allah amewafaradhishia watu, ameliweka hilo kwa watu wote, lazima kwao kuikusudia nyumba ile kwenda kuhiji wote, kila mwenye uwezo wa kufanya hivyo mara moja kwa mwaka kwa umri wake. Lakini alipowafaradhishia watu, watu wengine wakajifanya hawana habari, hawataki. Nabii Ibrahim alipoijenga ile nyumba aliambiwa waadhin fi nnasi bilhaji, waite watu. Lakini sasa kama mtu hataki itakuwaje? Allah akabaini asiyetaka, akasema hivi waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, yule atakayekataa hataki, Allah ni tajiri, hahitaji viumbe, shauri yake. Sasa wale wanaotaka wajiandae kwenda kuhiji. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kwenda kuhiji na atupokee hija zetu tukienda kuhiji. Ndugu zangu, kuhusu miezi mitakatifu Allah akatubainia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 katika maandiko yake matakatifu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Lauhil Mahfudh. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, tangu siku aliumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 akafanya minne iwe ni mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, huo ndio utaratibu wa maisha ulio wa sawasawa. Yeye amefanya iwe mitakatifu, anatutaka na sisi tuipe heshima ya utakatifu miezi hiyo, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab, miezi minne. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kabisa nafsi zenu katika miezi hiyo. Tuwe makini, tujue ni watumishi wa Allah katika dunia, tusidhulumu nafsi zetu tukaacha utumishi huo tukajifanya eti sisi ni mabwana tunaendesha mambo tunavyotaka wenyewe. Mungu hataki hivyo, na tukifanya hivyo ovyo ovyo, Mungu anabadilisha maisha yanakuwa ya ovyo ovyo. Allah atulinde na hali hiyo. Ndugu zangu, raha haipatikani mpaka tuwe tumeshikamana sote kwenye kamba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akatwambia waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, yule ambaye atashikamana na wenzake wote na viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote kwa ajili yake Allah, kwenye kamba yake Allah, basi huyo ameongozwa kwenye njia ya sawasawa. Ukiacha tu njia hiyo, utasukumana na ulimwengu. Ni sawasawa na kwamba unataka kwenda kujisaidia. Kushikamana na kamba ya Allah ni kwamba utii uende ukajisaidia, lakini mtu akwambia chukua pesa usiende kujisaidia, hilo haliwezekani, kwa sababu Allah ametaka viungo vyako vitii kwa nguvu kuonyesha Uislamu. We nafsi yako ikasema sitokwenda chooni, mambo yataharibika. Kwa hiyo ili tupate utulivu, formula ni hiyo hiyo, tumtii Allah ili tusigongane na ulimwengu wote, twende nao sawa sawa. Tusiwe kama wale wanaosema eti mtu aishi anavyotaka mwenyewe, anayetaka kuwa shoga awe shoga, anayetaka kusagana afanye. Hakuna hiyo, ni kupingana na ulimwengu. Kama wazee wetu wangefanya hivyo, sisi hapa msikitini kusingekuwa na hata mtu mmoja, tusingekuwepo leo. Lakini hawakufanya hivyo, ndio maana sisi tupo. Tusiletewe formula hizo za ovyo ovyo. Hebu tuwe makini sana, tushikamane na kamba ya Allah ili tuishi vizuri, tuondoke vizuri, tukakutane na Allah tukiwa wazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya ya 119, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum alayati in kuntum taqilun. Ndugu zangu, aya hii maana yake nimekuja na ujumbe mwingine sasa watatu. Baada ya yule ujumbe miwili ile, huu ni watatu. Nao huu ondoka nao, ni special. Ondoka nao. Tusimdhulumu, tusidhulumu nafsi zetu. Tusisahau yani. Allah anatuita kwa imani akituambia, nyinyi mlioamini msiwafanye wandani kabisa wale ambao si wenzenu katika kumtumikia Allah. Wao walioacha kabisa utumishi wa dini hii kumtumikia Allah, msiwafanye ndio wandani, vipenzi wa kuambia kila kitu. Kwa nini? Hawatokutakieni matatizo kuendelea, hawatoacha kuyataka matatizo kwenu yaendelee. Siku zote wako hivyo, hawatoacha hivyo. Siku zote wanataka kwenu mpate misukosuko, ndivyo wanavyotaka. Na ushahidi ni kwamba Allah akasema, yamedhihiri yale ya chuki katika midomo yao, lakini vifua vimeficha makubwa kabisa. Tunakubainishieni aya hizi, dalili hizi za kuwa msifanye hivyo kama mtatumia akili zenu vizuri. Kwa nini ujumbe huu ndugu zangu? Hawa wenzetu huko nje huko, hawa hawa waliotuletea taratibu hizi za kuwa hatukupeni misaada, hatutokupa misaada mpaka mkubali ushoga, mpaka hivi mpaka hivi, bado wanakaa wanajadiliana kwa nguvu kubwa. Mimi nimezishauri nchi za Europe kwamba zifanye juhudi kwa kupeleka misaada. Mnajua kwamba Afrika Uislamu ndio unakwenda kule kwa kasi, lakini haujakolea. Sasa misaada hii iende katika sehemu za kuwasaidia kiuchumi, kiusalama, kutafuta maisha yakae vizuri, ndio uchumi wenyewe. Kwa sababu gani tunasema hivi? Mtu anasema hivi huko mbele ya watu, huu Uislamu bado haujakolea kule, lakini tukiwahi sasa hivi itakuwa ni nzuri sana, tukichelewa tutasumbuka. Halafu mwenyewe anazungumza anasema, tunaamini kwamba hawawezi kushinda, hawawezi kushinda, lakini kuwahi mapema ni vizuri. Wenyewe wanasema Uislamu hauwezi kushinda, lakini tufanye mapema, tukichelewa hivi watakuja kusumbua watu wetu hawa. Sasa ujumbe uko hivyo, watu wanasema Uislamu Afrika haujakolea, lakini unaonekana unakuja, na ni kweli Uislamu unakuja kwa kasi kwetu, ila wanasema sio tuwapambane nao kwa ideas basi, chini kabisa, tuondoe kabisa, hivi ni vita. Mzungumzaji anasisitiza ni vita, lazima tupambane navyo chini kabisa. Watu wanajadili hilo, Uislamu hawautaki uwepo, lazima watuandalie mikakati. Sasa ujumbe ni nini? Sikiliza ujumbe. Ujumbe ni hadithi ya Mtume iko hivi: muru auladakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10. Hadithi fupi sana. Waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa ni watoto wa miaka 7 na muwapige wakiacha kuswali wakiwa ni watoto wa miaka 10. Ujumbe huu kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ulikuwa unatuambia watoto wetu ni lazima tuwalee, tuweze kuwafundisha vitu vyetu vya dini. Alipotaja swala manake ni dini, hiyo ndio nguzo kubwa ya dini. Lazima uwe nao karibu, umjue miaka 7 unamfundisha dini, unamfundisha swala. Akifika miaka 10 akiwa anaiacha dini, anaiacha swala, uweze kumchapa. Leo kampeni zilizoko, watu wamefundishwa kwamba kulea watoto wao ni kuchelewa. Watoto tangu wadogo tunataka kuwapeleka boarding. Utamfundishaje hiyo swala? Utamfundishaje hiyo dini yako? Utamjuaje huko anaswali? Utamjuaje ameacha kuswali? Manake atatoka primary hajui kitu katika dini yake. Amepasi, amekwenda boarding tena sekondari huko, amemaliza tena huko, amemaliza form 6, form 4 ameingia chuo, form 6 ameingia chuo, amekwenda chuo, mpaka akirudi kwetu hana lolote katika lii tulionayo. Fikra za nyumbani kwake hana, Dini yake hana. Sasa zikiletwa hizo ideas kutoka huko nje, na yeye alishazipokea tangu shule mpaka chuo, unafikiri wewe ni mwenzetu? Hayuko na wewe, yuko huko boarding, ndiko zilikopelekwa huko huko, anazibeba naye kuzifanyia kazi kwa wenzake mitaani. Ile misaada anaibeba kwa sababu anapata posho ya msaada ule, bila ya kujali utatuangusha kiasi gani. Hebu tuwe makini sana. Kwa kumalizia, nasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Kwa kawaida mtu huwa anafuata mwendo wa rafiki yake. Kila mmoja aangalie rafiki yake ni nani, nani amfanye rafiki. Tuwe makini kwenye hilo. Allah atujalie kwenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallallahu alaihi